Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Kama shabiki achangie kama mwanachama, na ndio maana viongozi wakatumia wakati wao mwingi kuwaleta ambao watu sisi wametutangulia katika mifumo ya kuchangia wanachama wao, wakati la ligi hapa kutengeza wanachama wa Yanga wanachangia hivi, mashabiki wanachangia hivi. Sasa tukisema tuanze kuchangia tena basi katika namna nyingine tofauti, mimi na imani tunanunua basi ni wale wale matajiri. Atatokea mtu atasema natoa milioni 10, mwingine 20, 80, bado tusende kwenye mifumo ambayo haipo kwa sahihi. Mimi na imani na Yanga tukijitoa wote kulipia ada zetu ambao tuliochukua kadi ambao sio kuwa bado sisi bado fedha tutakuwa nayo, kwa sababu hata hiyo viongozi muda wanakitengeza hiki kitu, walitengeza hesabu za ambao watu namba ambazo wanazihitaji. Wakizipata hizo namba, tuna wote klabu yetu kila mwaka tukachangia fedha nyingi ikafanya kila kitu, lakini wanachama wanachukua kadi za Yanga, mtu analipia mwaka mmoja, baada hapo kadi atia mfukoni, anapita kutembea nayo, anajitamba nayo mwanachama, kumbe kadi na miaka 3 hajalipia. Sasa hii kitu ambacho sisi kwetu hakina faida. Mwisho wa siku tutakuja kuandaa viongozi mafanikio yenyewe sisi hatujatimiza vigezo ambao wanavitaka. Mimi kwangu sioni ina faida. Hata msemaji wetu mimi namsihi sana, huu ni wakati sasa kama yeye atoke mbele apambane kwa kukumbusha wanachama, kwa sababu yeye sauti yake ni kubwa. Akiwaambia wanachama Yanga mlipii kadi, lipieni kadi, itakuwa na faida. Lakini tunamwachia mkurugenzi mzee Mgonja, mkurugenzi mzee Mgonja, wengine wote wanazungumzia maisha yao binafsi. Mtu akija na Simba imefanya hivi, sijui imefanya hivi, hivi na vitu, sisi tuna maana gani na hivyo vitu? Tuangalie timu yetu inakwenda wapi katika mfumo ambao tuliouweka, ambao viongozi wetu wameweka au mfumo. Hivi ndio vitu vya msingi vya kufanya sisi kama wanayanga. Mimi sioni sababu tunaanza kutoka mbele kuzungumzia maisha ya watu. Maisha ya watu yaache, tuzungumzie kitu. Hii Simba nafasi kuwacheka sehemu moja tu. Wamefungwa, wamekosa ubingwa. Hapa nataka tuwacheke Simba. Yaani hii ndio sehemu ambayo tunataka sisi tuwacheke Simba. Wamefungwa, wamekosa ubingwa. Tumejenga uwanja, wao hawana uwanja. Hivyo ndio vitu vya kucheka. Sasa Simba anatucheka sana basi lao la mtumba yuzi. Lakini si ndio Irizar?
Nyie hamna hata uwanja.
Sasa sikilize basi kwanza. Pointi yangu naielewa. Simba wana basi lao la Irizar Yuzidi. Sisi hatuna. Wao ndio ndio watucheke sisi.
Kwa sababu hamuna.
Hata ya mtumba hiyo sisi hatuna. Unaelewa? Hata ya mtumba sisi hatuna. Wao wamenunua mtumba, tuambie matajiri wetu ambao tumekuwa nao, wadhamini wetu, na sisi watuletee Irizar mpya. Tena ikibidi ishinde hata kama ya Azamu. Sisi yetu iwe namba moja. Na ndio hapo tuanze kuwacheka, ni gari yenu ya mtumba, sisi yetu mpya na mzuri kuliko yenu. Tufanye vitu vya msingi ambavyo wana Yanga nataka tuvifanye kwa sasa. Leo kuzungumza tarehe ngapi? Tarehe ngapi leo ndugu mwandishi?
Tarehe 5.
Tarehe 5. Kwenye katiba ya Yanga bado siku 25 tu. Wanachama wote ambao walilipia ada zao kuanzia mwezi wa 7 ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 wote sio hai. Kikatiba ya Yanga inavyosema. Haya, matawi mpaka sasa hivi tunapambanaje? Mainfesa wanapambanaje kwa hali ya matawi? Au ndio kwa sababu infesa wewe ndio unapambania ushindi wa Yanga tu. Kuipambania Yanga iwe na wanachama wengi huwezi. Infesa wa klabu maana yake fanya vitu vile vya msingi vya klabu. Sio kuita media kuzungumza vitu ambavyo vinakuhusu wewe binafsi, una followers wengi, sijui unapata matangazo ambayo matangazo yanakunufaisha wewe. Kama Yanga tunufaiki, wewe Mfesa pita kwenye matawi. Tawi ambayo lina wanachama 70 kwa sasa hivi, wakati tuliokuwa nao ndio nguvu mainfesa ikiwa ipeleke kwenye tawi hilo. Waombe viongozi wa hayo matawi waitishe kikao kama mainfesa waende pale wakafanya hamasa ile tawi lifikishe wanachama 100. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo naiona ya kuifanya. Wao si wana nguvu, wafanye hivyo kazi tuone klabu yetu inasogea wapi kulingana na wanachama. Mimi nikwambie tu, tunatoka kwenye njia ambayo viongozi wametuwekea. Wataka atoke tena rais wetu wa klabu aje kuhimiza watu kulipa kadi, wakati idara zina idara kibao. Mimi mkurugenzi simdai, ni mtu ambaye hata Yanga ikitoka kushinda, yaani Yanga ile imecheza mchezo wake wa ligi kuu imeshinda, ikisha mechi tu hiyo ukuta anakuambia Yanga imeshinda, anakuja kwenye magrupu yote anakuwekea tofali la ubingwa. Kazi yake anajua ya kuifanya. Nyinyi mnashangilia mmeshinda mechi, yeye anakuambia tofali la ubingwa. Anakuambia yeye imeisha, lakini msingi wetu mkubwa Yanga sisi kwenye kulipia ada. Wewe unaje mtu anapotoa? Ni Shabani kila siku naye anapeka message kwenye magrupu. Tunashinda lakini majukumu yetu yatimize. Ili klabu ifanikiwe, lazima tuingie kwenye mfumo ambao viongozi wametuwekea. Sio kutoka unapiga piga kelele posta. Tumeona kitu ambacho havina mpango.
Hili la gari limekuja kuzima ishu kubwa mzima ya swala zima la uwanja. Inaonekana ni wazi swala la uwanja limezimwa na gari ya Simba.
Mimi na imani uwanja utajengwa kwa sababu mkataba ushaingiwa. Bali ni siku gani uwanja utajengwa ndio kitu kinachosubiria, lakini na imani uwanja utajengwa. Mimi sina imani kilichofanyika pale mbele ya mkuu wa mkoa, viongozi wa serikali wako pale, viongozi wetu wafanye kitu ambacho blanda. Mimi siamini kwenye hilo. Imani yangu uwanja ipo siku utajengwa kwa muda mwafaka, kwa siku ambazo mkandarasi atachukua magreda yake atapeleka pale ili kwenda kujenga uwanja. Stori ambayo ilikuwa tumekuza wenyewe Yanga.
Hii story tumekuza sisi Yanga kila siku.
Siku zima issue mzima ya uwanja.
Issue unaizimaje? Kwani swala la uwanja silipo tu? Unaizimaje issue ya uwanja? Yaani ndio nini usema naizima? Maana yake unavyoizima kwamba uwanja usijengwe hapo. Wewe ukiwa kama mwana Yanga unasema uwanja usijengwe. Kila mwana Yanga ana kiu ya kuona uwanja wetu unajengwa. Unaelewa? Kila mwana Yanga ana kiu ya kuona uwanja wa Yanga unafanyaje? Unajengwa. Na ndio mafanikio yetu.
Na kila mwana Yanga anatamani kuwa na gari mzuri.
Hakuna sio penda kwa kitu. Wewe unaonaje timu kama Azam FC ni timu ndogo ambayo imetoka 2008 hapa imepanda daraja sio 2000 ngapi, lakini mwisho wa siku ina basi nzuri.
Ndio maana Irizar Simba inawatoa roho.
Simba ameleta Irizar, tumekubali ya mtumba, lakini ndio ya kwao. Yaani ya mtumba iwe ya Kichina ndio washaleta. Watu tuseme tu ile sio Irizar. Ile Irizar sio Irizar.
Irizar.
Si Irizar. Iwe ya mtumba, iwe ya chokaa, lakini ndio Irizar hiyo.
Wanayo.
Wanayo.
Nyinyi iko wapi?
ya kwao, sisi hatuna. Kweli tuwe bora, tulete Irizar ambayo bora kuliko ya Simba, tuambie ya kwenu mbovu, sisi ya kwetu mzuri. Huo ndio ndio ushindani ambao na huo ndio utani ambao mimi nauona unafaa. Mimi ni wasiwa na Yanga ambao hawajalipia ada zao. Huu ndio wakati wa kulipia ada. Maana Yanga yote ambao hujalipia ada yako, jua kabisa ikifika tarehe 30 mwezi wa 6, ikifika mwezi wa 7 unadaiwa shilingi 48,000. Kama ulishindwa kulipa ndani ya mwaka mmoja, utaweza kulipa 48,000? Ukikaa miaka mitatu inakuwaje? Maana Yanga unaikataa hiyo. Sababu utaweza kutoa hela pamoja kulipia kadi yako ambazo unadaiwa na kwenda kulipia. Wewe jiulize, ulikaa vipi mwaka mzima hujalipia ada yako? Uje kulipia leo unadaiwa miaka miwili. Ni kitu ambacho hakipo fair kabisa. Viongozi wetu wamejitoa, wanapoteza muda, wanapambania timu, lakini sisi wanachama tuko chini kuja kutimiza majukumu yetu.